Mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Suleiman Jafo, mbunge wa Kisarawe, ambayo inakupokea mgeni rasmi, wako hapo kushoto kwako.
Ndugu yetu Injinia Nyanda ambaye timu yake imeshafanya maandalizi yote ya kutufungia umeme katika kituo chetu hiki na wameshafanya testi zote. Ameniahidi Novemba hii haitapita tutakuwa na umeme ulio kamili hapa. Pia napenda kutoa shukrani kwa diwani wa kata ya Kibindu kwa kuwa karibu nasi na kwa kupitia kamati ya msikiti wa Madina Munawara kufuatilia maendeleo ya mradi huu, na amekuwa akisukuma sana swala la umeme. Asante sana Mheshimiwa Diwani. Shukrani zingine zinawaendea SMD Health Center kwa kushirikiana na Siraja Munira kwa hali na mali na muda wao kuhakikisha kuwa zahanati hii inaanza kazi na kuweka mifumo ya usimamizi na usimamizi wa watumishi. Mwenyekiti mwenza, asante sana Dr. Mwinde. Pia shukrani za dhati naomba msinichoke ziende kwa mama mlezi wa Siraja Munira Bi Asna Muhadi. Nyumba yake imekuwa kama Madina Munawara ya wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale ndio tunapanga, tunapaita kama ni situation room, na ametupa moyo, anatuombea dua na anafuatilia wafadhili na anatuongoza kwa hekima pamoja na kutuombea kila hatua ambayo tunapita. Mama, tunachukulia muda wako na mapenzi yako kwa uzito mkubwa sana. Tunapenda kuwashukuru wafadhili wa mradi huu zikiwemo taasisi za watu binafsi, wanachama wa Siraja Munira ambao wengi wao hawapendi majina yao yaorodheshwe. Shukrani sana kwa kutoa sadaka zenu katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mapenzi makubwa napenda niwashukuru kamati za bodi za zahanati ya Madina na msikiti wa Madina Munawara zilizopewa majukumu mbalimbali kuandaa hafla hii ya ufunguzi. Bila kufanya kazi zenu kwa weledi tusingeweza kufanya shughuli hii leo. Ilikuwa na uratibu mkubwa, lakini nawapongeza kwa kuweza kuikamilisha. Na kwa heshima kubwa nawashukuru maustadhi wote wetu walioweza kutusaidia madrasa ulioiona kwa kusherehesha shughuli hii. Allah azza wa jalla ndio atakayeweza kuwarejeshea yale yote mliyofanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Asante sana mgeni rasmi. Maelezo yangu ni marefu kwa sababu mimi leo najinafasi kama mwenye shughuli. Asante sana. Mnyamwezi wangu nimekubebesha majukumu haya. Asante.
Takbir! Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Suleiman Jafo, viongozi wote mlioko meza kuu, nafikiri mmeshatambulishwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nitakuwa na maneno mawili tu. Neno langu la kwanza ni neno la shukrani. Nawashukuru sana sana kina mama wa Siraji Munira. Nawashukuru sana sana. Nawashukuru kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, nilipofika hapa nikiwatizama watoto wasichana wadogo ambao wameambatana na kina mama wa Siraja Munira, naona ni watu ambao wanakuwa katika misingi ya dini. Kwa hiyo shukrani zangu za kwanza ni kwa sababu mnaisogeza jamii karibu na dini, karibu na Mwenyezi Mungu. Na mimi naamini kwamba mtu anayeishi karibu na Mwenyezi Mungu au jamii inayoishi karibu na Mwenyezi Mungu itaishi maisha bora kuliko jamii nyingine yoyote. Familia zikiwa karibu na Mwenyezi Mungu zitakuwa na amani, Jamii ikiwa karibu na Mwenyezi Mungu itakuwa haina rushwa, itakuwa haina uonevu, itakuwa na viongozi ambao wanatenda mema. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Lakini jambo la pili ni kwa sababu mnatunza maisha. Naona kuna kituo cha afya hapa, nimeona kuna msikiti, nimeona kuna shule ya awali, nimeona kuna ardhi, na tumesikia kuna mipango mingi mikubwa. Yote ni kutunza maisha, na mnafanya hivyo kwa njia ya zaka ama sadaka. Na sadaka sisi kama wanadamu inapita tu kwenye mikono yetu, sio mipango yetu. Riziki anakuwa Mwenyezi Mungu, na kwenye kila riziki unaopewa kuna deni. Kwa hiyo kama mmechukua sadaka na mkaja kufanya mliyofanya, mmewasaidia waumini wengi kulipa deni kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama wao hawako hapa, lakini kama kuna watu wanatibiwa kwa sadaka zao, wao kule walipo wanapata rehema zaidi. Kwa hiyo
Takbir!
Kwa hiyo mimi niseme nawapongeza sana. La mwisho, kina mama hawachoki kuibeba jamii. Wanatubeba miezi 9, tukizaliwa wanatubeba mgongoni, lakini wanasema pia tukiondoka nyumbani wanatubeba kwenye mioyo na wanatubeba kwa sala. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana sana. Nimesikiliza hotuba, nimesikia changamoto. Mheshimiwa Waziri yuko hapa, atazitolea majibu na atatoa maelekezo. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kwenda kutekeleza. Nawashukuru ndugu zangu wa Sunshine wamekuja, tumeongea. Kwa mimi napenda matokeo, na hapa tumezungukwa na matokeo. Msikiti ni matokeo, zahanati ni matokeo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tuendelee kutoa matokeo mengi zaidi. Kwa kusema hayo machache, nichukue nafasi hii kumwalika mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri azungumze nanyi. Asanteni sana, karibu sana Mheshimiwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Mheshimiwa Nixon John, mkuu wetu wa wilaya ya Kisarawe, naomba nitambue uwepo wa shehe wetu wa wilaya hapa, Shehe Fihi. Simama kwanza watu wakuone, wengine wanajua kama huko hapa. Shehe Jupita, shehe wetu tunakushukuru sana sana, mnafanya harakati kubwa sana katika taasisi ile. Kwa kweli na mimi nimefarijika uwepo wako sana hapa kuendelea kutuombea, nashukuru sana. Dasi wetu dadangu Mwanana ambayo ndio mkuu wa itifaki katika masuala ya serikali, lakini naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Madina Charitable Dispensary, mamangu Mama Zuhura Muro na mzee Muro leo huko hapa, mambo mazuri sana. Takbir, takbir. Lakini naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu Rwambo, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Msimbu. Ndugu yangu nakushukuru sana Mheshimiwa diwani. Naomba nitambue uongozi wa SMB ukiongozwa na daktari, lakini bodi ya Madina Charitable Dispensary, wote mlikuwepo hapa. Lakini naomba nitambue wapambanaji wa Saraja Munira Muslim Women Group kwa ujumla wenu, kina mama, hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya.
Naomba nitambue uwepo wa mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, daktari, viongozi wa dini mliokuwepo hapa wote kwa itifaki yenu, mashehe, mahustadhi, maustadhati, walimu wa madrasa, wananchi wa kata hii ya Msimbu, lakini wa kitongoji hichi cha Msimbu katika mamlaka ya mji mdogo wa Kisarawe ndani ya wilaya ya Kisarawe, wanahabari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningependa kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye amewezesha, ametukutanisha siku hii ya Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021. Hapa kuna 113. Siku ya tarehe 21 kuna moja, mwezi wa 11 kuna moja, lakini mwaka 2021. Takbir! Na ndiyo maana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukio hili lilitakiwa lifanyike jana tarehe 20. Kwa itifaki yake Mwenyezi Mungu akasema hapana, tukio hili litafanyika siku ya witiri hizo tunazozizungumza, witiri tatu. Takbir! Ni makusudio ya Mwenyezi Mungu, sio lolote. Dadangu hapa Mama Mulo, tulipanga vizuri siku hii, tukasema ifanyike jana, lakini Mungu akasema hapana, siku hii itafanyika siku ya witiri itapokamilika. Kwa kweli binafsi naomba niwapongeze sana, niwapongeze kwanza wanamama wapambanaji wa Siraja Munira Muslim Women Group. Mungu awalipe sana, Mungu awainue sana, Mungu awazidishie kila lililokuwa na heri. Maana ninyi, hii ni miongoni mwa ibada kubwa mmeifanya kina mama. Kitendo cha kutafakari kwamba tuwe na huduma ya afya itawagusa wanajamii kwa michango ya kukokoteza na kuokoteza mpaka kupata jengo kama hili. Japo katika mpango kazi wenu mlikuwa mnataka kujenga senta yenye gharama ya shilingi milioni 320, lakini mmeanza na jengo hili kwa ajili ya baada ya kupata vifaa na kudunduliza. Mungu awalipe sana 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 sana. Hakika binadamu tunafanya ibada nyingi, lakini hatujui ibada gani Mungu ataipokea zaidi. Inawezekana kina mama, inawezekana ibada hii mlioifanya ya sala hapa, tuiombe iwe ya sababu ya kuwapitisha katika pepo ya Firdaus kwa uwezo wake, tena waingize pepo bila ya hesabu. Maana tunaambiwa katika hesabu kuna swala zima zito la kukokotoa hesabu. Sasa bora awaingize bila ya hesabu katika jana yake ya Firdaus.
Amin, amin, amin.
Kwa kweli hili ni jambo kubwa mmelifanya, lakini washukuru ndugu zangu wa SMV, Sunshine Muslim Volunteers, kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya ndani ya Tanzania, na hasa harakati yenu, harakati zenu kama mkiwa wasomi wa Kiislamu, mlitafakari mkaona kuna jambo mnapaswa kulifanya, kwanza kuanzisha taasisi yenu. Na bahati nzuri taasisi hii inakuona daktari wewe mwanamume. Tuna watu tumeambiwa, kuna watu wanaitwa duyus, si ndio hivyo shehe wangu, kwamba ukiwa na wasifu huo kama wewe mwanamume Unaitwa duyus, kwamba wewe pepo ya Mwenyezi Mungu hata harufu yake huwezi kuinusa. Duyus ni mwanamume asiyokuwa na wivu. Sasa ndio maana nikaangalia taasisi hii na kuona ndugu yangu daktari mwanamume. Sasa wewe naamini wewe mwanamume una wivu. Takbir. Kitendo cha kutafakari kama kwamba matibabu yote, lakini kuna matibabu maalum, na hasa mama anapokwenda kujifungua. Mmetafakari kwamba jambo hili ni vyema kazi hii waifanye kina mama, ikishindikana pale dharura hii, nyinyi mmeingia katika qualification ile ya kusema kwamba ninyi ni miongoni mwa watu wenye wivu. Na kina mama, naomba niwaambie, hakuna jambo sisi wanaume linalotuumiza sana kama mkeo kwenda kushughulikiwa na mwanaume mwenzako. Basi ufanyeje tu dharura? Katika habari zote, mtu utampa chochote, utampa fedha apeleke, utampa gari apeleke, utampa nyumba akulindia, lakini mkeo, hii ni habari nyingine kabisa. Itokee dharura. Kwa hiyo mmeona kwamba mtu akienda hospitali kweli anaweza katibiwa na daktari yoyote, lakini lile swala la kujifungua ikiwezekana walifanye kina mama wenyewe. SMB imetafakari kubwa mno, na ndio maana naona hii nilikuwa nasikiliza ripoti yenu, kituo chenu mkaanzia tena mkahama, idadi ya watu ni wengi, zaidi ya watu 30,000, kati yao zaidi ya watu 1,000 wamejifungua kina mama, tena chini ya kina mama wenzao. Mungu awalipe sana. Tena maternal death zero.
Takbir.
Mimi naamini hata DC wangu hapa, shemeji yangu akiwa hali mbaya tena atampeleka hapo hapo akajifungua. Ninaamini kwa kweli. Kwa hiyo niseme Siraja Munira Muslim Women Groups mmefanya jambo kubwa. Kisarawe tunafanya intervention nyingi sana kwa ajili ya huduma ya afya. Pale nadhani nimefika Kisarawe mjini, tumehangaika, tunaboresha ile hospitali ya wilaya, tunaboresha vituo vya afya, tunaendelea na ujenzi wa zahanati. Lakini wilaya ni kubwa, ina vijiji visipungua 83. Tuna hospitali moja ya wilaya, tuna vituo vya afya vyetu hivi Msimbu, hapa Homboza, Masaki, Malemamangu, Chole na kule Mzenga. Lakini tuna zahanati zingine, lakini sio vijiji vyote vyenye huduma za afya. Na hapa mlipokuja kujenga hii zahanati, tuna ujenzi wa zahanati hapa Msimbu mjini, lakini bado haujakamilika. Hapa mmekuja kujibu kuweka dawa kwenye matibabu, kwenye mgonjwa kweli unahitaji matibabu. Mungu awalipe sana katika jambo hili. Na mimi niwaombe wadau mbalimbali tuunge mkono sana hii taasisi, tuiunge mkono popote walipo wadau mbalimbali. Na mimi naamini watu wengi wana fedha, lakini inawezekana matumizi ya fedha yanaenda wapi. Na mimi nitakuwa mpiga debe wenu mkubwa sana kabisa. Hii taasisi ni muhimu sana. Kwa hiyo Mungu awalipe. Kikubwa zaidi ni shukuru kwa SMB kwa kutoa huduma ya kitaalamu. Siraja Munira sio kwamba wana uwezo wa kufanya vyote, wamejitahidi mpaka kupata infrastructure, lakini inahitaji mambo ya utaalamu. Ninyi mmeona katika swala zima la ushirikishaji, nani muweze kushiriki katika sehemu ya utoaji huduma kama ngazi ya wataalamu. Hili jambo lina faraja kubwa. Lakini shukuru wataalamu wetu kutoka wilaya ya Kisarawe chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya katika kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri. Na hapa Niseme kwamba ajenda ya umeme tumeibeba hii, tumeibeba na tunamwagiza meneja wa TANESCO. Nimejua kulikuwa na changamoto ya vifaa pale kwa ajili ya kupeleka maeneo mbalimbali. Hapo umeme tumepeleka mpaka hapa nyuma, kuna kiwanda cha chai, kuna umeme hapa nyuma, na jambo hili tumeshamwelekeza, basi ajitahidi afanye iwezekanavyo.
Takbir!
Umeme hapa ufike haraka uweze kuwaka, kwa sababu huduma hizi kweli zinatolewa hapa lazima zitaka nishati ya umeme. Kwa hiyo mwenyekiti wa Madina Charitable Dispensary, tuseme hili kama serikali na sisi tumelibeba. Bahati nzuri mkuu wa wilaya akitoka hapa anaenda kuagiza tena. Najua jambo hili tayari meneja wetu Injinia Nyanda anaendelea nalo na analifahamu na tumeshamwelekeza. Basi DC kazi yake ni kwenda kumpa maelekezo, ikiwezekana mwezi huu kabla hujaisha umeme huo umewaka hapa. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu jambo hilo Mungu alifanyie wepesi, isitokee hitilafu ya aina yoyote, umeme uweze kuwaka, wananchi wapate huduma. Lakini kuna majambo mengine aliyoyazungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, yale yanayohusu kama ikiwezekana basi wataalamu wa hapa walipwe mshahara na serikali. Hili jambo sitaki kulitolea majibu ya moja kwa moja, lakini najua tuna utaratibu wetu wa PP, sawa, Public Private Partnership, na ninajua serikali kuna sehemu zingine kuna hospitali kuna wataalamu wana nani. Hili jambo mkuu wa wilaya, lakini mwenyekiti wetu nani, mganga wetu, waende wakaliangalie namna bora ya kufanya, kama lipi litawezekana katika muda gani katika upande huu, ili waende wakalifanyia kazi katika ule utaalamu, utaratibu mwingine ambao tunaofahamu wa kiserikali, kuangalia nini kitafanyika. Tunachotaka sustainability. Hospitali hii ikifunguliwa hapa iwe ina uendelevu, haitakiwi baada ya mwaka mmoja huduma zimefungwa, hamna mtaalamu. Hili jambo mkalitafakari kwa kina. Tunataka hii iwe sehemu inayokuwa endelevu. Bahati nzuri upande wa dawa ameshatolea ufafanuzi, na tunataka usajili ukamilike haraka, uende vizuri kama ulivyosema kwenye MSD, iwe registered haraka. Lakini yale masuala mengine yote mimi kama kiongozi nayachukua kwa ujumla wake, na hasa tukiwaona wadau mbalimbali, marafiki zetu wengine, tuwaambie kuna jambo kubwa linaloendelea, nini wanapaswa kukifanya katika ujenzi huu kuhakikisha miundombinu, na hasa swala la upatikanaji wa makazi ya wataalamu wetu wakiwemo madaktari, manesi na wahudumu. Lengo kubwa ni kwamba huduma iendelee kutolewa vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla wake, naomba niseme ndugu zangu, leo mmenijaza furaha, mmefanya jambo kubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Kisarawe. Hongereni sana, Mungu awalipe sana.
Amin, amin, amin.
Lakini tukio hili nilipoona mwenyekiti wake ni Mama Muro, nikasema hapa mambo hayaharibiki. Mama Muro ni miongoni mwa magwiji tuliokuwa nao Tanzania katika uwezeshaji wa viongozi.
Takbir!
Namuona tu hapa kama mama mpolepole, ana mambo makubwa huyu Mzee Muro. Kwa kweli tunakushukuru sana. Katika wataalamu ambao wabobezi Tanzania wanaopewa madarasa ya viongozi kufundisha viongozi, Mama Muro yumo. Mpigeni makofi kwake. Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hiyo nilipoona Mama Muro huko hapa, nikasema mambo hayajaharibika, na hasa wamama wa Kiislamu, Mungu awabariki sana. Mama Muhaji, tukushukuru sana sana. Umehangaika kwa mama mtu mzima mpaka umekuja hapa. Ungesema hili nawaachia watoto waendelee nalo, lakini nimeona malezi makubwa sana. Mkifanya hivi, tunaambukiza hizi kwa vijana wadogo wenu, tunatengeneza misingi mizuri ya maisha, na hii Mungu awalipe sana sana sana. Kwa kweli naomba niwaambie, mimi binafsi hapa leo nimehemewa na furaha.
Ndio maana maneno yanakatika, kwa sababu mlichokifanya hapa ni kikubwa. Hivi ni watu wangapi watanusurika maisha yao kupitia zahanati hii? Je, mtu akinusurika maisha yake, maanake ninyi mmechangia, mmefanya ibada kubwa kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo lililofanyika hapa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo niseme mimi nawaombea sana, Mungu awalipe zaidi, awainue zaidi na waongezee mambo mengine yaliyokuwa ya heri zaidi mbele ya uso. Lakini tutaendelea kupambana na masuala mengine ya maendeleo, na hasa hususani kuhakikisha umeme hapo unafika. Na bahati nzuri zahanati hii itakuwa imesababisha hata watu wengine wa katikati hapa na umeme utakuwa ni rahisi zaidi kupita kwa ukaribu zaidi. Wasema vijana, kipa katoka, goli liko wazi, takbiri. Hii manake jambo moja, heri moja inaongeza heri nyingine. Lakini tunaendelea kupambana, ndugu zangu, nataka nizungumze mambo mengine kwa ujumla, kuhakikisha tunapambana na ajenda ya maendeleo kwa kushirikiana na wadau wote wa maendeleo. Na mimi ndio maana naambia Siraja Munira, tutawapa ushirikiano wote ndani ya wilaya ya Kisarawe. SMZ tutawapa ushirikiano wote, na hiyo kazi mnayoianzisha siku ya tarehe 27 pale Bwamba, DC wangu inshallah Mungu akijalia atakuwepo ndio mgeni rasmi, na maeneo mengine nitakuja mwenyewe mgeni rasmi. Tutakuwa pamoja mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Lengo letu kubwa ni kwamba wananchi waweze kupata maendeleo. Kama nilivyosema, tulikotoka nyuma huko hali yetu ilikuwa mbaya. Zamani wilaya ya Kisarawe operesheni zote zilikuwa zinafanyika wilayani pale, akishindikana pale mtu apelekwe Muhimbili ama maeneo mengine. Lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na serikali kwa ujumla, ndio maana leo hii tumepiga hatua. Ndio maana hata hospitali ya wilaya ya Kisarawe tumeboresha. Tumeanza kujenga vituo vya afya na kuviimarisha hapa. Homboza mwanzo hakikuwepo. Miaka miwili iliyokuwepo tu nyuma hapa Homboza jirani kulikuwa hakuna kituo cha afya. Tulikuwa na zahanati tumeinua. Tumehangaika kule maeneo mangu kama nilivyosema, Mzenga, Chore na maeneo mengine. Lakini kwa huduma hii na wadau, maanake tutaendelea kufanya huduma nyingi zaidi ndani ya wilaya yetu. Lakini hapa kwa sababu leo niko Msimbu, wananchi wa Msimbu, jambo lingine tunaendelea kulipambania sana ni swala zima la umeme. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani. Msimbu mwanzo hii umeme bloku hii ilikuwa na changamoto kubwa. Tumepambana angalau sasa umeme umefika katika maeneo haya. Na lengo letu ni kwamba kuhakikisha maeneo yote umeme uweze kufika. Lakini diwani, hapa juzi tumepambana, maanake huduma hii hata waliokuja leo wamepata shida, changamoto ya barabara. Hivi tumehangaika, nimepata takriban milioni 700 kurekebisha hii barabara iweze kupitika vizuri. Milioni 300 itaanza pale mpaka hapa Msimbu, lakini 300 mingine kutoka hapa mpaka Kwamba kurekebisha na kujenga maboksi karabati. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kusaidia maendeleo. Changamoto ya barabara yetu hii, hata tukiitengeneza, changamoto yake kubwa ni malori makubwa ya mchanga, kwa sababu hata leo ukienda kule Kibaha, wapi unakopita, kuna mizani imetengenezwa kudhibiti malori makubwa, tena barabara za lami. Sasa barabara za changarawe yakipita malori yenye tani 20, tani 18, obvious barabara zinaharibika. Kwa hiyo safari hii tumetengeneza daraja. Hivi hapa nilikuwa naongea na mkandarasi mtu wa ndani, kuna nini meneja wetu? Lile daraja mtakumbuka lilikatika hapa katikati, tumetengeneza daraja. Ilibidi tukapiga mahesabu, je, litapitika malori tukirekebisha? Walikuja mpaka mkoani wakalipima, wakasema hata malori makubwa yataweza kupita. Lakini barabara yetu hii tutakuja kuiweka changarawe sasa. Changamoto kubwa ni kwamba malori yatakayopita lazima yataharibu barabara ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo hii ndio changamoto tuliyokuwa nayo. Lakini jambo lingine tunaendelea ni swala zima la kupambana na sekta ya elimu. Ndugu zangu, naomba niwaambie watu wa Msimbu, tuishukuru sana serikali yetu toka ya awamu ya 5 na sasa ya awamu ya 6 inaendelea kuratibu.
Maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Leo hii tulikuwa hatuna shule zenye form 5 na form 6. Hii miaka 6 iliyopita toka mwaka 2016 mpaka leo ya 2021 tumeweza kutoka katika shule yetu ile ya Wahenga ya Minaki. Leo hii tumewekeza takriban shule 6 zote zina hadhi ya form 5 na form 6. Kati ya hizo zimeanza shule mbili, shule ya Maneno na shule ya Kimani. Lakini kuna shule ya Mzenga, kuna shule ya Chole, kuna shule ya Kibuta, lakini kuna shule nyingine tumeita shule ya Jokate Sekondari iko pale ndani. Kwa hiyo takriban tuna shule 7. Lakini tumehakikisha kujenga miundombinu katika kila aina. Ndio maana Mheshimiwa Diwani kipindi kile nilipokuja pale Msimu nikasema na hapa nitaleta bweni na madarasa. Na miongoni mwa kata ya changamoto kubwa ni kata ya Msimu. Ina watu wengi. Wale wote waliobomolewa Dar es Salaam, waliohama, wanaotafuta maisha, wote wanakuja Msimu. Idadi ya watu ni wengi. Ndio maana shule ya Homboza imezidiwa, shule ya Msimu imezidiwa. Tumetafuta katikati, tumetafuta madarasa, fedha kupeleka Msimu sekondari, shule ya msingi na Msimu, shule ya Homboza, shule ya msingi. Na ndio maana leo hii tunaanza ujenzi wa shule mpya kitongoji cha Ngobeni ndani ya kata hii. Na lengo letu ikifika Januari shule hii ambayo tumeanza madarasa mangapi Mheshimiwa? 9. Madarasa 9 ya kwanza tutaenda kufungua Januari mwakani waweze watoto waanze kusoma. Lakini hata kadhalika hata hapa tulipo watoto hapa wanatembea mbali. Kutoka na hapa mpaka Msimu shule ya msingi ni mbali, japo ni ndani ya kijiji kimoja cha Msimu. Mwananchi kutoka Mgoge kuja Msimu ni mbali. Kwa hiyo sasa hivi tunahangaika jinsi gani tutafanya baadhi ya maeneo tuweze kujenga shule nyingine ya msingi katika kata hii. Na Mheshimiwa Diwani, hapa Ngobeni tutafanya utaratibu kujenga shule ya msingi Ngobeni.
Takbir!
Lengo kubwa ni kusaidia kupunguza adha za watoto wanaosafiri kwenda mbali. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni nini? Tuendelee kuiombea serikali yetu na kumwombea rais wetu na kuombea wadau wote wanaopambana katika maendeleo, na hasa wadau wetu wa SMD na wadau wetu wa Saraja Murera kwa kazi kubwa wanaofanya. Kwa hiyo naomba niwaombe Mama Muro na wenzako wote, mtapata ushirikiano wote. Yale mambo mengine yote sitaki kutoa ahadi, maanake mimi sio bingwa wa kutoa ahadi. Hao jamaa wananifahamu. Lakini kitachowezekana tutahangaika kwa pamoja, na hasa ya masuala ya kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri. Na hapa nikuagize kaimu mganga mkuu wa wilaya, lea hospitali hii, lea dispensary hii. Dispensary ambayo imejengwa vizuri sana, hii imejengwa vizuri na ina vifaa vingi vizuri, naanza kuviona pale kuna vitanda vizuri. Sasa hapa niwaombe kina baba wenzangu, maana nimeona pale kuna resting ward zipo, resting room zipo, nimeona pale na vitanda vingine vizuri vipo. Jamani, vitanda hivi vya wagonjwa sio vya wazima. Sije katokea watu huko, mzee mwenzangu mwako vijana, mama huko una hasira zako sana, naumwa sana, nipumzisheni humu. Kumbe hii ni kitanda maalum kwa ajili ya wagonjwa. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tuelezane mapema, maana vitanda mle vizuri kweli. Unaweza ukazuka bwana, mimi leo hali yangu mbaya, nilazeni hapa kidogo, kumbe nataka 6 hours rest, kutoka huko umepunguza stress, unaendelea zako na shughuli. Jamani, nimechomekea sina maana hiyo, lakini kikweli hii zahanati ni nzuri. Ndugu yangu Almasi, nikushukuru sana kwa coordination kubwa na wote mnaofanya hii kazi kubwa. Nilishukuru vyombo vya habari, imani yangu kubwa leo vyombo vya habari mtapeleka habari njema kwa hili jambo kubwa lililofanyika hapa. Ninaamini wadau wengine watatokea wanasema, mimi hii wodi nakuja kujenga mimi, mimi hii nyumba ya kwangu moja nachukua mimi, najenga mimi mwenyewe. Tunaamini kuna watu watagombania hapa fadhila za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma vizuri kutoka maeneo haya. Niwaombe wadau wengine wote tuendelee kutumia vizuri miundombinu. Niliteta hapa kujua Hii dispensary imejengwa kwa ajili ya kutoa huduma. Gharama zake hazitotofautiana sana na zile gharama za serikali. Maanake ni dispensary imejengwa kwa lengo la kutoa huduma. Hili ni jambo jema. Tofauti na dispensary mfanyabiashara aliyojenga kwa ajili ya nini? Ya biashara ya kutoa huduma. Hii imejengwa kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo itakuwa na gharama slightly inafanana fanana na zile za nini? Za serikali. Kwa hiyo wananchi waombe tutumie huduma hizi vizuri. Na kubwa zaidi ni waombe wale watakuwa wataalamu wetu watapokuja hapa kutoa huduma, basi kwa weledi ule ule tuwasikilize wananchi, tutoe huduma vizuri, ili mradi waliotoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki mambo yaende vizuri. Lakini kwa usimamizi wa mwenyekiti sina shaka, ninaamini swala la huduma hapa litaenda vizuri bila mashaka yoyote. Na kwa upande wa serikali, kinachotakiwa kufanya hapa, naomba niwahakikishie, kile kinachopaswa kufanya serikali tutakifanya kwa nguvu zote sana, na mimi nitakuwa balozi mkubwa wa kituo hiki kuhakikisha kituo hiki kinafanya vizuri katika upatikanaji wa huduma bora. Yale yanayopaswa katika serikali, bahati nzuri mkuu wa wilaya hapa yupo, mganga mkuu, kaimu mganga mkuu wa wilaya yuko hapa. Imani yetu jambo hili litaenda vizuri mpaka mwisho wa huduma zake. Mungu awabariki sana mliotoa huduma hii hapa, awazidishie kila la heri, awaondolee kila la shari. Allahumma ahidi fi man adauta rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ja'al lana muqima salata min dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma rabbi Jibril wa Mikail wa Israfil wa Muhammad nasruka jannatu wa na'udhu bika minan nar. Ya Rabbi, naomba wa hapa katika kijiji cha Msimbu wazidishie kila heri, waondolee kila shari, waepushie husuda katika maisha yao, waepushe na vijicho vya watu wabaya. Mwenyezi Mungu tubariki huduma hapa tunaizindua leo hii iweze kudumu mpaka siku ya maisha yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Amin, amin. Asante sana kunisikiliza. Mujibu wa ratiba itakavyopangwa wa uzinduzi wa jengo hili na huduma zake, naomba niseme leo nazindua na huduma yake. Hata kama mjajipanga vizuri, tutamchukua mtu mmoja, kama kuna Mnyamwezi Msukuma, tutamlaza pale. Kama anabusha uhana, tutamwambia lala, tunakushughulikia. Takbir.
Takbir. Allahu Akbar. Na zahanati yetu leo imezinduliwa rasmi ama imefunguliwa rasmi na si mwingine Mheshimiwa Suleiman Jafo, mbunge wa Kisarawe, akiwa ni waziri wa ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Takbir! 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 Bila shaka tuingie ndani.
Na ndugu za Ansari, Ansari wakampokea Bwana, wakampigia tari, furaha Bwana kaona.
Naamini kwamba presha yako ni nzuri, huna ugonjwa wa presha, lakini naamini kwamba ukipima hapo tunaweza pia tukakushauri kama kuna shida yote hapo tunaelewa. Karibu dakika moja.
Ruksa? Asante. Kaa chini. Haya, ngoja nivue koti kabisa basi. Sitaki mchezo hapa. Njema, habari zaidi? Asante. Kuna kushoto na kulia. Nakunja shati bila shati.
Hata juu hiyo juu. Mheshimiwa hapa anapima pressure. Upimaji wa pressure upo wa aina mbili. Kuna upimaji wa pressure wa kutumia digital machine kama hii ambayo inapima sasa hivi, lakini kuna upimaji wa pressure wa kutumia mercury manometer ambayo yenyewe lazima utumie stethoscope pamoja na hii mashine ya kupump kama kawaida. Leo hii sisi tunatumia ni digital machine. Ni rahisi sana utumiaji wake, inakuwa ni rahisi pia na inakuwa inakupa majibu ya haraka kuliko ile nyingine ya kizamani ya kuweka masikioni. Lakini kitu kuelewa ni baina ya mgonjwa na daktari, si ndio? Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema leo hii mheshimiwa ana pressure kiasi gani hadi yeye mwenyewe aseme. Tuiseme tusiseme?
Sema bana, mimi ni kiongozi wako. Kama nataka kudondoka hapo wajue kabisa.
Tuiseme. Mheshimiwa mgeni rasmi, pressure yake ni 134 systolic blood pressure chini ya 87 na pulse rate zake kwa maana mapigo ya moyo yako 78. Yuko fiti. Takbir. Maana yake yeye pressure yake iko vizuri kabisa, hana shida yote ile ya pressure. Kwa hiyo tumwombee Mungu azidi kumpa afya, azidi kumuongoza katika mambo yake yote anayoyafanya. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, mheshimiwa mgeni rasmi, unapoona kushotoni kwetu kuna dirisha la dawa, na pale ndani tayari kuna baadhi ya dawa tumeziweka na kuna mtaalamu wa dawa atakuwepo.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka hapo
Naomba nione chumba ambacho kina kitanda bwana. Niangalie.
alafu unafanyia treatment. Kwa hiyo humu kuna stage mbili. Kuna stage ya kwanza ya kuchukua historia na kufanya examination. Baada ya hapo unamtuma kwenda maabara, baada ya kutoka maabara unamtuma kwenye dawa.
Hongereni sana.
Shukrani.
Nataka nione chumba ambacho kitanda kizuri kizuri.
Mapumziko yetu tunayofanya sisi ni mapumziko ambayo hayazidi masaa 12 kwa sababu ndio sheria inavyotaka. Kwa sababu sisi ni katika level ya dispensary, hatutakiwi tumlaze. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tunaruhusu kwenda kwenda.
Hongereni sana. Basi mimi nadhani inatosha.
Inatosha. Shukrani sana.
Basi jamani, washukuru kwa vile sisi tunahitajika wilayani kule na mwenzangu, tuna viongozi wa kitaifa anapita.
Tayari. Asalamu alaikum. Tayari. Asalamu alaikum. Sauti yenyewe haitoki. Kwa hiyo kwa jina naitwa Sofia Zuberi, Tumepata zahanati, asanteni sana tunashukuru kwa kupata hospitali karibuni. Kwa hiyo Waislamu asanteni sana kwa elini. Mwanzo tulikuwa tunatibiwa Masaki, tulikuwa tunatibiwa Homboza. Kwa hiyo sasa hivi tumepata hospitali ya karibuni. Kwa hiyo tunashukuru sana, tena tunashukuru sana, asanteni sana. Changamoto tunakuwa tunazipata tukienda asubuhi hospitali, pengine tunarudi pengine saa 9, saa 10 hospitali tunakwenda kule. Lakini kwa sasa hivi hospitali kwa karibuni, pengine wa uongo, tukichukua pikipiki hapo, tukija hapo mara moja tutapata hospitali hapo, tunakuja kutibiwa mara moja tunarudi. Lakini tukienda kule hospitali asubuhi tunarudi saa 10 au saa 11. Tukienda tunaambiwa duka kanunueni nani, kanunueni duka la madawa pale.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Mwanaisha Ali, mkazi wa kitongoji cha Msimbu. Kwa kweli tulikuwa na adhabu kubwa ya kuhusu zahanati au huduma ya afya tulikuwa tuipati. Huduma yetu tulikuwa tunapata ndani ya kata ya Msimbu, Homboza, au tunaenda Masaki, kata ya Masaki. Kwa maana hiyo inatugharimu nauli, inatugharimu gharama ya matibabu. Sasa mizali tumepata hapa zahanati, pamoja na kuwa ni ya pesa, lakini tunasema tukitoka nyumbani tunaenda kutibiwa hospitali ya pesa. Hiyo hiyo bei iliyowekwa kwa kweli tunaomba isizidi sana, ipate kulingana na sisi watu wa hali ya chini ndani ya kitongoji chetu cha Msimbu. Hata hivyo nashukuru wamama Waislamu wamekaa wakaona kuwa sisi Msimbu tuna changamoto gani ya matibabu. Tunashukuru sana kwa kutuwekea jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awaongezee mapato mengi kwa ile mipango waliyopanga hapa katika hotuba yao yote itimie. Asanteni sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli sisi wakazi wa wilaya ya Kisarawe katika mji huu wa, na mimi naitwa Athman Waziri Maulid Paz, ni mkurugenzi wa Jumuiya ya Uislamu wilaya ya Kisarawe, na leo tumekuja hapa rasmi kufungua zahanati yetu hii ambayo iliyopo katika kata yetu ya Msimbu katika wilaya ya Kisarawe. Kwa kweli kama ni Waislamu tumefurahia sana kupata hospitali yetu, tunasema ni ya kwanza ya Kiislamu ambao hawa kina mama au taasisi ya Madina ambayo imekuja kuwekeza pamoja na sisi wenyeji wa maeneo haya, hii zahanati yetu ya kwanza. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na hatuna namna ya kusema furaha iliyotugusa sisi, kwa sababu hakuna faida kubwa au zawadi kubwa kama afya. Afya ni zawadi kubwa sana. Ndugu zetu hawa wamekuja kutusaidia sisi, tunaweza tukasema katika nguvu zao walizotoa, mali zao na kila kitu chao kwa ajili ya kusimamia jambo hili la zahanati kwetu. Tunasema hatuna namna ya kuwashukuru, bali tunamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishie na azidi kutusaidia zaidi. Tumepata hospitali nzuri kwa kweli, kama mmewahi kuiona ndani ilivyo, na madaktari tunao wazuri, wanaonekana wana sifa za haya majambo ya tiba, na tuna vifaa ambavyo vizuri vya kisasa zaidi ambavyo vitatusaidia sana katika majambo yetu hapa. Na kama alivyozungumza mheshimiwa kwamba hospitali hii haitakuwa na gharama kubwa, ni gharama ndogo kama unavyoona za kiserikali. Na hata hivyo ameahidi kwamba naye binafsi pamoja na viongozi wenzake wa serikali watachangia sana hospitali yetu hii na wataisapoti sana hospitali yetu hii. Sisi binafsi wenyeji wa eneo haya na hasa tukiwa sisi Waislamu tumefurahia sana jambo hili ambalo kwetu hatujawahi kuwa nalo, lakini kwa mara yetu ya kwanza tumepata zahanati.